Ni miaka 2014 game ya rap kwa nchini Marekani ilianza kubadilika na kuanza kuwa smooth, yani kutoka kwenye ile hardcore hip hop, wasanii kwa speed bars na kuanza kufanya ule muziki ambao ni mwepesi sana. Na katika kipindi hiko producer ambaye alikuwa amepewa nafasi zaidi ya kufanya kazi nyingi na rappers mbalimbali kwa nchini Marekani alikuwa ni Mustard on the Beat. Unajua huyu producer kwa kiasi kikubwa tunaweza kusema aliliathiri game la muziki wa rap hasa kwa nchini Marekani, kutoa muziki kule ambako ulikuwa kumtegemea artist kwa kuspeed bars, talanta ya msanii moja kwa moja, lakini pia kuplay part yake kwa asilimia 50 na asilimia zingine 50 kumpatia producer beat. Ujio sasa wa DJ Mustard ikawa ni tofauti kidogo. Hapa producer akawa anategemewa zaidi kutokana na kazi ambazo alikuwa akizitumia na materials ambayo yalikuwa yakitumika kupitia kazi husika kufanana karibu kwenye kila ngoma. But ukiachana hilo, kazi zote zilikuwa zikitembea sana. Hii kwa mara ya kwanza tukaona ndani ya muda mfupi sana unakuta kazi zaidi ya 10 zinasikika redioni ama kwenye mitaa, na ni producer mmoja tu amehusika hasa kwenye genre ya muziki wa hip hop kwa nchini Marekani. Na mara baada ya hapo sasa muziki wa hip hop ukaanza kubadilika na tukaanza kuona mambo rap artist, trap music ikaanza kuchukua nafasi mpaka hii leo tupo kwenye era nyingine kabisa ya muziki wa rap ambao huwezi kulinganisha na that time, kipindi ambacho kina Lil Wayne, Nas, Uncle Snoopy, Dr. Dre, 50 Cent, Eminem na rappers wengine ambao way back walikuwa kisound natural. Sasa hivi pia kumekuwepo na malalamiko kwa baadhi ya wasanii wakiwashutumu wasanii wenzao ya kwamba wana sound the same hasa kwenye muziki wa hip hop, maudhui, lakini pia miondoko na hata aina ya uchanaji ni the same. Tuliona Uncle Snoopy aliwahi kutoa alama zake kwa wasanii wa sasa, lakini haikuishia hapo pia hata T-Pain aliyekuachana real rappers ya kwamba wana sound the same na wameupelekea muziki wa hip hop kwa sasa kufanana sana. Yaani ukimsikia msanii huyu na msanii mwingine hakuna tofauti kabisa kupitia kazi zao. Sasa Cardi B pia yupo hapa na yeye analokuwa kila kusema. Hayo ni maneno ya rapper Cardi B alipokuwa live Instagram na kutoa lawama zake kwa wasanii wa game la muziki wa hip hop ya kwamba kwa sasa anaenda club na anasikia sound ya muziki ambao ni the same, yani rappers wanafanana kwa kile ambacho wanakifanya, na kwamba kwa sasa hakuna maajabu kabisa kupitia wasanii wenyewe na kile ambacho wanakifanya, hawana bars, hawana ubunifu pamoja na ufundi kupitia kazi zao. Na haijaishia hapo pia, Cardi B akaenda mbali zaidi na kudai kwamba wasanii wa sasa wanakuja tu kwenye game easy, wanapata umaarufu, wanapata pesa, baada ya kutumia akili zao katika uandishi wa kazi zao za kimuziki wanaanza kuvuta bangi na kutumia madawa ya kulevya, na hii imeweza kuwapelekea kufanya muziki ambao ni mwepesi sana, yani hauna maana. Cardi B anasema kwamba amechoshwa na kusikiza muziki ule ule, yani kwenye kazi ya msanii huyu na msanii mwingine, na kwamba wasanii ambacho wanakifanya kwa sasa ni kama wanachana kwenye biti moja. Na kwenye maelezo yake, licha ya kuonesha kuchukizwa na kile ambacho kinaendelea kwenye game la muziki kwa nchini Marekani, amesema ya kwamba anarudi tena studio kutengeneza muziki ambao watu watafeel, yani kuanzia uandishi, production wise na pia ni hit music. Cardi B anasema kwamba kwa sasa anahisi club inahitaji muziki wake, yani kutengeneza muziki ambao watu wakienda club wana feel na kuenjoy kile ambacho wanakisikia kupitia kazi ya msanii huyu. Mara ya mwisho kutokea kwenye library ya kimuziki wa msanii Cardi B kutuletea kazi yake ya kimuziki ilikuwa ni single inaitwa Up, na amekuwa kimya kwa miezi 8 sasa. Pia alituahidi kuna albamu yake mpya itakuja hivi karibuni, but till date hatujajua albamu hii itatoka lini. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.